Mwajei. Hebu njoo. Mbona hujala hichi chakula?
Mama, tokea jana nilikwambia mimi sili sinywi mpaka niambie babangu yuko wapi. Kazi yangu mimi nitakuwa naenda shule narudi nalala.
Unasemaje?
Sili mpaka niambie baba yuko wapi.
Kwa hiyo leo huli chakula hapa mpaka nikwambie baba yako yuko wapi, si ndio?
Ndio.
Wewe Mwajei wewe. Hebu kula chakula mwanangu.
Mimi sili mama, siku zote hizo unaniandikisha shule, vikao vinaitwa na kupeleka wewe tu. Wenzangu wananicheka wenzangu. Baba mimi sina, namtaka baba.
Lakini Mwajei, hivi unaona umuhimu wa baba tu kuliko mimi mamako? Miaka yote tuko mimi na wewe. Wewe unataka baba yako kazi gani? Nisamini basi mimi nilioko hapa na kutunza na kulisha, shida iko wapi?
Hapana mama, kama ungekopo kweli umtaki babangu mimi kuishi na mimi, mbona shuleni umeniandikisha Mwajabu Stewart, hujaniandikisha Mwajabu Hidaya?
Wewe ulisikia wapi mtu anaandikishwa jina lake na jina la mama? Ulisikia wapi?
Ndio ujue kila mzazi ana umuhimu kwa mtoto. Mimi nataka kumjua mzazi wangu.
Haya, kula. Kula, nitakwambia babako yuko wapi.
Sili mpaka uniambie.
Sawa, nitakwambia kula.
Kama hivyo nakula kijiko kimoja, unaniambia. Usiponiambia siendelee kula.
Haya, kula.
Sikia wewe, sikupendi wala sikuhitaji na wala hauendani na mimi. Mshenzi wewe. Siku nyingine ukiniona nione kama kituo cha polisi. Pua.
Rayu. Rayu.
Ah, Rayu, malkia wa mtaa. Vipi mwanangu? Naona umelambishwa mchanga. Eh? Mwanangu wewe mapenzi yatakuua. Kwa staili hii, wewe hutoki salama.
Oya. Tamba. Leo sipo kwenye mudi kabisa.
Haya mapenzi haya. Sasa mwanangu, mimi mwenzako hapa nakula vumbi la mkaa napata hela. Wewe mwanangu umekula vumbi lile la mchanga umepata nini?
Kumbe naye snitch tu.
Kwa ugongaji huo lazima utakuwa Hidaya.
Umejuaje?
Mambo.
Poa.
Sti! Sasa mbona unaondoka?
Ni kitu gani ambacho hujakielewa hapa? Nilikwambia kwamba Rayu hanipendi. Mbaya zaidi hataki hata kuniona. Ndio maana ameona niko pamoja na wewe. Ameshindwa hata kutukaribisha.
La hiyo hana roho kama hiyo unavyofikiria. Labda ametoka nje ameona labda hajapenda tu, labda kuna kitu kakiona, huwezi jua. Subiri mimi nikaongee naye kwanza.
Hidaya, mimi naheshimu sana ambacho nakifanya na nashukuru sana kwa muda wako, lakini inatosha.
Wewe achana na mimi wala wewe, achana na mimi, unakuja kuongea masuala gani?
Tatizo nini lakini mbona kwa kila siku ni lawama, unanilaumu tu vitu ambavyo hata havina msingi eh? Mbona kila siku ni mawivu, ni maugomvi tu, uniamini. Tatizo nini?
Wewe. Kwa tuseme tatizo ulijua, si ndio?
Tatizo gani? Hebu niambie.
Ha? Hivi Dani, nikuulize kitu. Mimi nani yako?
Wewe mpenzi wangu.
Eti hivi kama ni mpenzi wako una muda gani wa kustand mimi na wewe? Ha? Na muda gani wa kuenjoy na kufurahi mimi na wewe?
Tatizo lako ni mawivu, nikifanya kitu na panic, kitu kidogo na panic eh?
Sikiliza, kila nikija muda na kukuta mara uko busy una chat na marafiki zako, mara mashemeji. Hivi unadhani huo muda mimi napata wapi kuenjoy mimi na wewe? Nahitaji kutulia mimi na wewe. Nahitaji mapenzi ya dhati kutoka kwako. Nahitaji faraja kama mwanamume wako. Ha? Au unadhani mimi moyo wangu ni wa chuma? Mapenzi gani unakuja kuniletea mimi hayo?
Simaanishi hivyo.
Unamaanisha nini?
Sipo hivyo kama unavyofikiri.
Achana na mimi wewe bwana.
Hayo mambo jamani.
Hapana, wewe sikiliza, achana na mimi sawa? Tena achana na mimi. Fanya mambo yako, endelea na marafiki zako huko.
Mbona unakuwa hivyo kila siku ni matatizo tu eh?
Hapo nisikilize sawa? Naomba unisikilize vizuri kwa makini sawa? Usiniletee habari zako za kipumbavu. Umeelewa?
Sasa nifanye nini kudaki jamani mpenzi wangu?
Wewe achana na mimi basi na usitafute kama vipi.
Tukitafuta tatizo liko huko ndani jamani, mbona unakuwa hivyo?
Yaani hivyo unavyolia ndo nazidi kujiongezea matatizo. Mimi najipa 100%, sio kama Gudi ya kupendi, ila ni kwenye harakati tu za wivu.
Yaani Layu ni shida yani, sijui nikwambiaje. Goodluck anachofanya siku hizi sio kabisa. Yaani ananikoromea, ana wivu umepitiliza kiwango. Yaani nashindwa hata kumuelewa yani. Ni maugomvi, nikirudi ni ugomvi.
Kwa hiyo ndo unalia mpenzi wangu eh? Yaani katika mahusiano yote kupitia changamoto ni kawaida, sawa? Usizani kama Goodluck hakupendi. Anakupenda sana ila wote ni wivu. Ndio maana anafanya hayo yote, sawa? Sasa unafikia stage unaanza kulia, mami, mbona unakuwa hivyo? Hakuna mahusiano yoyote ambayo hajapitia changamoto zozote zile. Unataka kuniambia Goodluck ni mtu wako wa kwanza?
Ujui Layu anachokifanya. Light kama ungekuwa unaona. Yaani hata usingeniambia hicho.
Kama nilivyokuambia mwanzo, yani hakuna mahusiano yote ambayo yana changamoto. Umesikia? Mahusiano yote lazima watu wagombane, washikane, kawaida. Yaani kawaida. Kwa hiyo Goodluck sio kama hakupendi. Anakupenda wewe Hidaya. Kwa hiyo ndo umefikia hatua ya kulia. Mimi sipendi kuona unalia rafiki yangu, unajua. Yaani kwa mara ya kwanza nakuona Hidaya unakuwa hivyo.
Hapana Layu, muda mwingine ugomvi unatokea kutokana na ishu yako wewe na ST. Ndio maana mimi muda mwingine nakuwa napata shida hivyo. Halo? Ah, okay nakuja.
Wewe Layu. Sema. Chakula tayari mezani. Sasa endekeza story, baadaye ulalamike vidonda vya tumbo.
Sawa mama, nimekuelewa, nitakula.
Haya.
Shikamoo.
Mara bao jambo. Haya, endeleeni na story zenu.
Mimi nahisi pengine Rayu sio bahati yangu.
Sababu nishafanya kila njia lakini imeshindikana. Malipo yake kwangu ni dharau tu na kunidhalilisha. Pengine mimi nahisi Rayu hanipendi kabisa.
Siwezi kuamini kama hakupendi. Cha msingi ni wewe mwenyewe kuonyesha uvumilivu na kufuatisha yale ambayo unahisi kwamba anahitaji. Kama nilivyokuambia, Rayu ni mtu fulani, ni sister du, afu pia akasoma. Umeona? Ni wewe mwenyewe kufuatisha vitu ambavyo anavipenda. Rayu ni mtu fulani anapenda mwanaume smart. Umeona? Anapenda vizawadi zawadi, umeona? Maua, nguo nzuri. Anapenda midori. Kwa hiyo mwenyewe tu jitihada zako.
Sasa wewe unahisi nikimfanyia vitu hivi nitafanikiwa kule kuuteka moyo wake?
Hiyo inawezekana, unaweza ukauteka moyo wake, lakini sio rahisi kihivyo. Cha msingi wewe ni kujiongeza na ubunifu. Umeona? Unaweza ukamtoa out, ukamfanyia vitu ambavyo yeye mwenyewe anavyoendana navyo, kama wewe mwenyewe unavyomuona.
Hiyo haiwezi kuwa sababu ya yeye kunifanyia vitu ambavyo ananifanyia, kuninyanyasa, kunitesa na kunidhalilisha kwa kiwango kile. Rayu ananidhalilisha Hidaya. Rayu ananidhalilisha mbele za watu.
Kwani naomba niulize swali, ni kitu gani kikubwa mno alichokufanyia kinachozidi thamani ya upendo wako kwake?
Bwana, utapata gharama za sisi hapa.
Yako utakata 1000 yako na hela alokupa mrudishie, na hiyo chenji inayobaki mpe yote. Halafu sikia wewe nikwambie, mimi sina ziki ndogo ndogo kama unavyonifikiria. Hela kama zile nazo ndani kwangu kama zote na nina uwezo kuzitumia, sawa?
Rayu ni mtu fulani anapenda mwanaume smart, umeona? Anapenda vizawadi zawadi, umeona? Maua, nguo nzuri, anapenda midori. Kwa hiyo mwenyewe tu jitihada zako.
Bro, naam. Maua unauzaje hapa?
Maua tena?
Eh, maua.